Yeah man, karibu sana kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV, na usisahau kuendelea kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu. And guess what? Leo niko na moja kati ya rappers ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry. Nazungumzia mtu mzima Ice Boy in the building. Naomba nikukumbushie kitu kimoja tu kuhusiana na tamthilia ya Lawama ambayo inapatikana kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye sinema zetu kwenye kingamuzi cha Azam TV channel namba 103, lakini pia Lawama inaanza saa 1 jioni kila siku Jumatatu mpaka Alhamis. Guess what? Mtu mzima Ice Boy in the house. Yeah man, karibu sana.
Yes, it bro, nashukuru sana, yeah.
Mambo ni aje?
All good, all good.
How you doing mzee?
I'm cool, I thank God.
Yeah.
Na hema bure, silipi chochote.
Ni kweli kabisa.
So, it's good.
It's been long time mzee, hapa katikati hatujaonana ni kama miaka 6, miaka 5.
Ah, hata sikumbuki, lakini muda mrefu yani ambao hatujaonana kwenye interview kama hiyo.
Muda mrefu sana, yeah. Kama hivi, yeah.
Yeah.
Mara mwisho tunakutana kwenye interview ya television.
Yeah.
Radio hatujai kukutana.
Yeah.
Kukutana kwenye interview za television.
That television, yeah.
Okay, how it's life mzee?
Life is good, yo bro. Once you see I'm high like this, then life is good.
Yeah.
Namshukuru Mungu, tunaendelea kupambana, tunakula, tunaishi, tunakuwa, so everything's good, yeah.
Yeah. Nice one. So wakati ninapita pita hapa kwenye page yako ya Instagram, nimeona siku hizi Ice Boy ni moja kati ya watu ambao wanabang sana na watoto weupe. Nazungumzia wenzetu wazungu, eh?
Yeah.
Unaona uko karibu sana na watoto wa kizungu mzee. Nikasema I say anataka achukue pige visa nini aruke mbele, maana mziki wa Tanzania kidogo sometimes unaweza kukupa stress mzee.
Yeah.
Inakuwa karibu sana na watoto wa kike wazungu wazungu muda mrefu Ice.
Wazungu wengi wamekuwa ni wanangu muda mrefu, lakini kipindi hichi ndo wameonekana sana kwenye social network zangu, ama nikiongezea kwenye mitandao yangu ya kijamii nimekuwa nikiwapost sana, kwa sababu girlfriend wangu mimi ni mzungu, kwa na marafiki zake pia wengi ambao tunafanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah. Oh.
Wapo pengine wengine ni madansa wanatoka Europe, wengine ni wanamuziki pia ambao na collaborate nao kutokana na girlfriend wangu ni maarufu Europe, umenisoma?
Yeah. Okay.
So it's easy to me kuconnect na baadhi ya watu wengi ambao wanafanya nao kazi, ndio maana unaona wazungu wengi wapo around.
Uko Girlfriend anatokea nchi gani na pengine ni dancer, right?
Yeah, anatokea Germany, ni mfanyabiashara lakini pia ni talent, ni dancer.
Oh.
Yeah, ana dance sehemu nyingi tofauti kwenye baadhi ya kazi nyingi. Unajua Europe dancers ni tofauti na Bongo.
Yeah.
Wao wana dance sehemu nyingi ambazo ni moja kati ya career ambayo ina heshima kubwa sana kwao.
Yeah.
Yeah, wanalipwa hela nyingi afu wanacheza kwenye vitu vingi tofauti. Yani dance imepewa heshima kubwa kama muziki.
Yeah.
Wanacheza kwenye mashow makubwa ya NBA, viwanja vya mipira ya miguu, kama kuna game na vitu kibao.
Yeah. That's right.
Kwao ni opportunity nzuri sana kwa dancers. Hata yeye akijaga Bongo kwa akiona watu wa huko wanavodance anawaambia, huyu mchizi angekuwa kwetu hela hii.
Yeah. Unajua kwetu ni hela. Okay, wakati unazungumza kuhusiana na dancing, juzi tulikuwa na Chino hapa kabla hajapata matatizo ya ajali na kadhalika, na tulikuwa tukijaribu kuangalia jinsi gani ambavyo dancers Tanzania zamani walikuwa hawaheshimiki, lakini this time mtindo ambao unaofanya kina Chino pamoja na vijana wengine ambao ni dancers umetengeneza vibe.
Yeah. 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 Yeah.
I love this vibe ambayo inapigwa na mapiano and then kunakuwa na dancers.
Yeah.
Inaleta ladha tofauti kwenye mziki na wasanii kwa ujumla.
Yeah, muziki, yeah. Yeah.
Na nimeona pia ni aina ya kitu ambacho unakitumia wewe kwa sasa hivi.
Yeah.
Imekuwaje?
Na unajua muziki ni kitu fulani kingine cha tofauti kabisa yani. Kuna furaha ndani yake, ushanisoma.
Yeah.
Kila unayemwona anasikiza muziki mara nyingi huwaga anatamani ajitoe kwenye mawazo ambayo yapo, ambayo tumeumbwa kila siku lazima tuwaze. Kwa hiyo unasikiza muziki at least, yani muda mwingine upunguze. Kwa hiyo imagine kama kusikiliza tu muda mwingine haitoshi, ila ukisikiliza na kuona inakuwa ni it's crazy yo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hata muziki mwingi ambao una hit duniani ni ule muziki ambao watu wanasikiliza na kudance, ushanisoma.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo at the same time mtu unakuta anapoteza mawazo yote. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana hata mimi mwenyewe kuangalia, kwa sababu mimi mwenyewe niko wide, nashinda na wazungu, nashinda na watu wengi wa tofauti ambao wana jicho lingine la tofauti pia kwenye sanaa yetu ya Afrobeat, kwenye sanaa ya mapiano au Bongo Flava.
Wao wakisikiliza kidogo unaona wanakuwa na opinion zao.
Nice.
Kwa hata mimi mwenyewe nikajaribu ku-add kitu fulani cha tofauti. Mimi na rap, lakini ukisikiza kwenye muziki yangu hata hiyo ya mapiano yote ni rap music na rap.
Yeah, I see that. I love this music mzee. Serious. Nimeona umebadilika. Sio yule Ice ambaye nimemjua miaka 6 nyuma iliyopita. Kwa sababu ulikuwa una rap zile kwa ni ngumu sana.
Yeah, rap kabisa ile ngumu, yeah, ilikuwa ni rap ngumu, yeah.
You know that. And now umekuja na Amapiano and this song ambayo inaitwa Sisi Dance Challenge.
Yeah.
Nimeona watu wanafanya fanya hapo ndani.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi yeye kukubadilika wewe kutoka kwenye ile ngumu and then kuja kwenye Amapiano ambayo pia umeshirikiana na umekuwa na marafiki wengi watoto wa kike.
Yeah, unajua pia katika mziki mimi nimekuwa ni msanii wa tofauti toka nyimbo zangu za kwanza. Sikuwahi kuwaonyesha watu kwamba mimi na rap tu. Kwa hata rap zangu mimi ni rap singing. Nyimbo yangu ya kwanza nilikuwa na rap, kuna imba. Na next song zote zilizofuata nilikuwa na rap, kuna ni rap singing, umenielewa?
Yeah.
Kwa pia katika vipaji ambavyo Mungu kanibariki vingi, mimi nilikuwa naimba kwaya before sijawa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Kwa naimba una rap.
Naimba kwaya ile normal, yani sauti ya tatu ya pili, unanisoma, naongoza ibada,
Hawezi kuwa serious. Enzi hizo compare au?
napiga nini mabeti. Nilikuwa Mbeya, Iringa, kote nimefanya sana kazi kanisani. Mama yangu ana makanisa 4, yani mchungaji.
Okay.
So mziki wa kuimba nilikuwa naimba gospel since day one. Kwa sauti zote nilikuwa nazijua. Hata nyimbo zangu nyingi ukisikiliza siku hizi najichapia chorus mwenyewe, kwa hiyo sitegemei sana nimshirikishe mtu kama haina haja.
Yeah.
Kwa ilikuwa ngumu mimi kubadilika kuja kwenye miziki hii ambayo ni ya kuimbika na kuchezeka, tofauti na ile kurap. Unajua rap ni real life.
Yeah.
Yaani wewe ukiamua kuwa rapper, ujue umeamua kuimba maisha ya watu ambao ni ya kweli.
Yeah, sure.
Yaani usirap tu vile vitu vya kawaida. Kwa hata marapa wengi ambao wana rap juu juu waga waheshimiki. Unaweza ukafa kadi yako bado watu hawajajua unafanya nini.
Yeah, exactly.
Kwa lazima uwe mwandishi mzuri.
Lakini so in Africa, mbona outside of the country hip hop it's ni watu ambao wanakuwa ni wana matajiri, wanaendesha maisha au
Yeah, kwa sababu rap inauza, yani wanaimba maisha ya watu na watu wananunua kazi.
exactly. Sasa sijui hapa kwetu inakuaga ni shida nini?
Huku watu hawataki ukweli. Kwa sababu kwenye rap ujue ni sehemu ambayo mtu anaweka ukweli.
Okay.
Sasa mtu hataki ukweli, anataka kile kitu cha juu juu shwa. Haraka.
All right.
Yeah.
That's really nice. Okay.
Yeah.
Umeniambia kwamba uliamua, okay. Ukikaa sasa na hawa ambao ni Wajerumani ambao wanasema kwamba dancing sasa hivi kidogo kwao ni pesa ndefu sana.
Yeah.
Na kwa jicho ambalo umelitazama na jinsi ambavyo umezungumza, ni kwamba unahisi tukiongeza nini ambavyo kunaweza kufanya mabadiliko makubwa kidogo kwenye hiyo career ya dancers?
Mi nahisi ni kuweka tu mangoma na kurudi mtaani kuangalia dancers kibao ambao wana talent nzuri, kwa sababu tumebarikiwa vijana kibao ambao wana talent, yani vibaya. Unajua mtu wa Ulaya kucheza hana talent, hajazaliwa nayo, anajifunza darasani kama wewe unavyojifunza kusoma na kuandika.
Yeah, sure.
Lakini huku kwetu watu wanazaliwa wanajua hivyo vitu street tu, yani dogo anakuwa street mpaka anajua kudance, amejifunza kwenye TV au wapi. Kwa watu wengi huku wana zile real talent. Hata ukimkuta msanii ambaye anaimba au tayari muziki umemkolea, ni tofauti na watu wa nje.
Yeah.
Unakuta mtu ana talent ile kweli kabisa, yani ambayo na akili nayo kabisa kwamba nikifanya hivi na hivi mimi nakuwa noma zaidi. Kwa hiyo tuwatumie sana watu wa aina hiyo, tusijibrand sana, tu brand sana kazi zetu. Yeah.
Yeah, that's really nice. Zamani kwa naona uko karibu sana na Amba, ushikaji bado upo ama iko?
Ni mwanangu amba mimi nimekuwa naye, watu ambao hawajui toka tukiwa wadogo Mbeya huko. Mimi nasoma shule form 1, nikienda club nakutana na kina Amba, Rayvanny. Kwa ni wanangu ambao yani hatuwezi kutupana. Unajua Mungu anavyokuletea watu machoni pako, isiwe rahisi sana kuwa hide, kwa sababu everything is just coming for reason.
Yeah.
Yeah. Kwa ni mwanangu ambaye siwezi kumtupa, japo kuna muda fulani tunapoteana, ila we still friend bro.
Nice one.
Yeah.
Wakati napita kwenye page yako ya Instagram hapo nimeona umepost AY.
Yeah.
Ilikuwa ni September 12, I think ilikuwa ni last this year.
Yeah, this year,
What's up? Kwani AY in your life kwenye music career yako?
yeah. Kwenye music career namkubali sana AY. Yani ni moja kati ya wasanii ambao njia zake alizopita mpaka amefanikiwa kwenye muziki na lifestyle yake ya muziki inani inspire mimi kwa upande wangu. I want to do it more, lakini mpaka hapa ni moja kati ya wasanii ambao wanani inspire vibaya na spirit yake, story zake ambazo nilikuwa nikizisikia, na nishawahi kuwa shabiki yake since day one nikiwa mdogo, nikiwa niko home mimi nilikuwa naonesha TV naruhusu mtaa mzima ndo nakuja nyumbani 200 200, kuna nyimbo za wasanii AY. Mzee wangu alikuwa na tape yake home, alikuwa na TV kwa ujue mtaa mzima hiyo ujue.
Wewe ndo ulikuwa na TV. Mwalimu, nini, mzee ndo alikuwa na TV. Mtaa mzima.
Sasa mtaa mzima jioni lazima watu waje nyumbani kuangalia kama ni movie au mimi ndo nawachagulia sasa niwawekee nyimbo za wasanii au niwawekee movie. Kwa hiyo nilikuwa nachagua ya, nilikuwa na babangu alikuwa mwalimu tu TV ya mkopo miaka hiyo, si unajua.
Mzee alikuwa akishua bado. Wow. Yeah.
Kwa hiyo nikawa namsikiza sana AY na lifestyle yake, wasanii wengi amewasaidia, so it's crazy.
Hata ngoja sikie interview, anaambia mtoto pumbavu kabisa. Unaita TV ya mkopo wakati imekulea.
Sasa si kweli ni ya mkopo. Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia ukivunja hii TV yangu ya mkopo tunauana.
I love that.
Yeah.
All right, so AY, mlishai kukutana pia na AY kidogo kuzungumza mawili matatu?
Yeah. Ni brother yangu ambaye ana respect ninachofanya. Mara nyingi waga nikimtafuta muda wote, he's happy with me. Na uzuri shule nilosoma mimi ilikuwa ni shule za vipaji maalum.
Okay.
Kwa hiyo shule yangu inaitwa Iyunga Boys ambao ni technical school. AY naye kasoma Ifunda Boys ambao ni technical school. Ni shule za technical, hizi ni za serikali.
Okay.
Wanachukua vipaji maalum kila mkoa. Kwenye mkoa wangu mimi nilikuwa nawakimbiza kwao. Na AY naye kipindi chake wakati ni kijana, naye alikuwa anawakimbiza mkoani kwake alikokuwa anasoma na akafaulu kwenda Ifunda. So he's a genius one like me, yeah. So I'm happy for him na jinsi anavyorespond kwangu kila anavyomtafuta.
Nice one.
Nilikuwa na collab naye nifanye naye, nilimtumia, bado hatujamaliza, so good to AY, yeah.
Hiyo ni AY. Okay, so okay, nice one. I know AY ni hustler sana.
Yeah, vibaya mno.
Yani katika watu ambao ni wa kuigwa from huko chini.
Yeah.
Kwenye ukipata ile basement ya muziki unaweza ukawatafuta wakakusaidia sana. So afu yuko real.
Yeah, for sure. Sana sana.
So the next nikaona picha ya Tupac, rest in peace.
Yeah.
Najua watu wengi wanakufananisha sana na Tupac Shakur.
Yeah.
Bado anaendelea kuishi moyoni mwako?
For life, bro.
If it's like kama watu ni jinsi ambavyo wanakufananisha na Tupac, ama ni wewe ambao you have that spirit ya Tupac kutokana na love ya ile music aliyokuwa anaimba?
Before, kabla sijaanza kuweka mashairi kwenye beat, yani kabla sijaanza kurap, like I was young, my brother wengi ambao walikuwa tayari wako tayari into music walikuwa wananifuata wananiambia you looking like this one, you looking like this one.
Oh.
Before me sijui chochote.
Okay.
Hata nilivyoanza mziki, when I was start rapping like serious. Kwanza nilivyokuwa nafanya back vocal kwa Msodoki za miaka ya nyuma, nilikuwa nakutana na kina Vanessa Mdee, wale wasanii wajanja ujue, kwa nakupata, wewe usifanye hivi wewe, hem kanyoa hizi nywele kwa hapa hivi, basi naenda nikinyoa, kesho nikikutana naye baba.
Oh. Wenye mwezi. Unapiga na way.
So alikuwa ananyoa upara, akaja akachange banda, akawa ananyoa upara anavaa bandana, lakini back in the days alikuwa ananyoa panki kama unaona watu wanakata halfway.
Tupac alikuwa anavaa way. Alikuwa na ile, yeah. Yeah. Yes, punk. Nilikuwa namuona na kina Janet Jackson.
Yeah. So it's ni watu ambao wananifananisha kwa sababu I'm looking alike na it's good bro.
Yes.
Yule ni black ambaye, na ukiangalia black wote unaoona duniani wametoka Afrika, na biashara kubwa ya utumwa ilikuwa ni Tanzania na sehemu hizi, kwa ni ndugu zetu tu.
Ndugu zetu. Okay. Ikitokea labda mtu anataka kufanya, by the way, hii ni ya kizushi kwa sababu kulikuwa na filamu ambazo zilikuwa zinamhusisha Tupac, zilitoka kama filamu mbili za sura tofauti tofauti.
Yeah.
Hukuwahi labda kufikiria kutuma?
Nilituma kipindi wanatafuta, sikutuma email wala kutuma maombi kujaza form zao, lakini watu walikuwa wana comment kwenye picha zangu kwamba ni apply.
Yeah. Yeah. Walikuwa wana hashtag, wana tag tu.
Ana hashtag, yani wanakuja kwenye picha zangu wana comment chini, yani can you apply, can you apply, can you apply? Na hata wabongo, kwa sababu ile tangazo la movie lilikuwa limepostiwa, yani wanatafuta cast.
Yes. Nakumbuka ni miaka 4 sijui.
Yeah, lakini sasa ukiangalia kwa kipindi hicho mimi mwenyewe nilikuwa sikuwa wise enough kwamba, na nisikuwa pia na mawazo hayo kwamba mimi naweza nikaenda nikacheza movie ya Tupac, imagine malugha yote yale manini mavitu kibao wazungu watakubali.
4 5.
Lakini nowadays naona kabisa kuna impact, hata mimi mwenyewe naweza nikainvest kwenye kitu kama hicho kwa sababu ni kitu kikubwa.
Na mapokeo ya watu lazima awe hatari. Yeah.
Unaweza huwezi jua, unaweza kutengeneza short film tu.
Yeah, naweza nikatengeneza short film ambayo inaonyesha maisha ambayo kwa sababu ni real life, ni hip hop life, ni maisha ya kila siku ambayo hata kama yeye alikuwa anaishi America, mimi naweza nikaishi Bongo tu. Yeah.
Inabidi upate kibali sasa. Anyways, I love that. Na nikaona pia AY alishuka pale akaambia, Iringa. Okay, alicomment AY. Okay, so turudi kwa ndugu yetu hapa Chino. Wakati unatoka hivyo unaniambia kwamba bwana nimepita, kuna mtu nilikuwa nimeenda kumcheki anaumwa, alipata ajali na kadhalika. Ilikuwaje? Mzungu ni ambaye alipata ajali hiyo ambao alikuwa na kina Chino, bahati mbaya kuna mmoja pia kama amepoteza maisha.
Yeah.
Ni nani?
Sitaki kuliongelea sana hili swala, nahisi ni liko ndani ya uwezo wao akina Chino, lakini aliyefariki pia ni rafiki yangu anaitwa Nabil.
Right. Nabi. Alikuwa ni mshikaji wako sana.
Ya nilionana naye masaa kadhaa kabla hajapata ajali, ilikuwa ni usiku.
Yeye alikuwa anahusika na nini haswa? Hebu tupe kidogo.
Ninachojua mimi ni ndugu yake Chino, ni rafiki yake, ni ndugu wa ile Wanaman wote.
Hakuwa kwenye ile team ya dancers wake.
Adensi yeye.
Okay. So ni wana tu wale ambao ni vibe, wana vibe.
Ni family, yani I don't know where they came from, lakini since nimeanza kujuana na ile familia ya Wanaman na nini nikamkuta tayari yuko pale.
Ameshafahamu. Okay. So hii ngoma audio umefanya wapi na nani ambaye amefanyia kutengeneza wimbo wote huu, maudhui yote ya huu wimbo? Sisi.
Sisi ni project ambayo nimeiandika mwenyewe, ni idea imenijia mwenyewe. Nilijaribu kuangalia watu wengi, vijana wengi, washikaji wengi wanakuwaga yani mko marafiki hata wawili ama watatu ama wanne na mnajikubali, ama uko peke yako unajikubali na unatamani kufika mbali zaidi, kwa hiyo lazima ujiproud, uwe proud of yourself. Kwa hiyo track hii alifanya Tron, producer bora kabisa ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi, na mixing amefanya Mix Kira ambao ni mwanangu Young Kids Morento, anaua sana naye, na audio imefanyika sehemu nyingi tofauti studio.
Okay.
Nimerekodi nyumbani kwa Chino, upande wa verse ya Chino, na verse zingine nimezirekodi studio kwa Tron.
Okay.
Kwa ni track ambayo imeweka watu wengi. Kuna DJ yumo tumemshirikisha DJ RB,
Yeah. Huyo mzee wa fujo. Azo Athumani.
Asumani.
Wewe.
Ya, na shout out kwa Chino pia, naye alitumia muda wake mwingi kuangalia track na kuwaza kwamba tufanyaje ili track iwe nzuri zaidi, na tukaweza kufanya pamoja na tumeweza kuweka wazo letu pamoja kwenye beat hiyo ya sisi. Nashukuru Mungu imekamilika vizuri. Matatizo ni sehemu ya maisha, yametokea kipindi ambacho tumetoa track, lakini we keep on going, we keep on pushing.
Yeah.
Yeah.
Lazima maisha yasonge mbele.
Yeah, we never stop bro.
So video,
Video inakuja, bado na promote kwanza, unajua
I think to me labda unge create hii idea on a dance na tukamaliza hii video kwa namna hiyo. What are you thinking in your mind?
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa ni idea yetu pia. Ilikuwa ni shoot dance video kubwa, yani ambayo ina DJ na ni dance video sehemu moja tu ambao watu wengi wana show love, wana dance whatever. Lakini tutaangalia pia, si unajua tena mimi mwenyewe pia na tour ya kuzunguka Afrika nzima. Chino mwenyewe amepata matatizo kama hivi, muda unakuwa hautoshi yani, so, yeah.
Africa. Afrika nzima. Hii deal imetoka wapi mzee?
Ni mimi mwenyewe tu na mashavu yangu.
Au sponsors by Mzungu.
Nataka nizunguke. Ni mimi mwenyewe na mapambano yangu.
Oh.
Mzungu naye ni mzungu, ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kwenye upenzi huko watu wengine watajua, lakini anaitwa Ero, Elisa.
Anaitwa nani by the way? Ah, Elisa from Jomo.
Yeah, Elisa, Lorin, yote ni majina yake.
Okay, that's nice.
Kwa hiyo nitafanya tour Afrika, nchi nyingi tofauti tofauti kuanzia wiki inayokuja hiyo. Nitakuwa nazunguka baadhi ya nchi niangalie muziki wao unaendaje maredioni na wenyewe watu wanafanyaje TV whatever, unajua.
Yeah.
Baadhi kumeet artist, dancers, ni promote kazi zangu kwa sababu mwisho wa siku muziki hauko Bongo tu, tunakoseaga muda mwingine kwa sababu pia Afrika ni kubwa na kila sehemu kuna mashabiki.
Yeah.
Ukisikiliza wewe nyimbo yangu Spotify, akisikiliza mtu wa Kenya, hela ni ile ile. So I have to push it anyway.
Yeah. So you are going to where, like in Kenya, Nigeria, South Africa, where?
The first step nitaenda kwanza Afrika Mashariki zote, nitaanza Uganda, nitaenda Kenya.
East Africa, Uganda.
Kuna watu kibao ambao wana push sana muziki wetu. Kama Uganda Kuna dancers ambao wamehit worldwide.
Yes, I know. Nimeona kuna these kids ambao wako ghetto kids.
Ghetto Kid, unaona hadi Chris Brown anawaposti nani nani, so it means they are viral, yo.
Yes. Yeah.
They can do something now.
I know.
Ukienda Ghana,
Alafu tena kuna radio kule ambayo inaitwa NRG Uganda, wamefungua, ina promote sana mziki wa Tanzania, ambao kuna NRG in Kenya, NRG in Uganda.
yeah. Eh bwana, lazima niwafikie. Yeah, lazima niwafikie. Nataka kwenda Ghana. Ghana ni nchi kubwa pia kwenye industry ya muziki, as you can see, ina wasanii kibao ambao wanafanya vizuri pia worldwide.
Nice one.
Yeah, Nigeria na everywhere.
All right. Siwezi kusema yani kiukweli kabisa. Katika miongoni mwa watu ambao pia wame maintain standard ya uvaaji wao bila kuchoka ni wewe mmoja wapo.
Yeah.
Kwa nini nafikiri? Nini ambacho kimekufanya kuendelea kuwa bora kwenye eneo hilo la uvaaji?
Tatizo ni kwamba mimi sijawahi kuwa navaa kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Yaani mimi waga navaa kama ni sehemu ya maisha yangu. Waga napenda kuvaa, ni fashion iko kwenye damu yangu since day one. Hata ningekuwa mchungaji basi ningekuwa nakula switch vile vile, umenielewa?
Suti za maana.
Yeah, kwa yani kuvaa ni sehemu ambayo iko kwenye damu yangu. Hata nikiwa naenda msibani, hata nikiwa naenda kokote, hata nikitoka nje ya nyumbani kwangu, hata ukinikuta nyumbani kwangu, I always want to look good always, kwa sababu naonaga miili ni kama magari tu.
Yes. Yes.
Yaani kujibrand nje onekane vizuri ni sawa na mtu aliyepiga rangi gari yake vizuri, amepimpa, ameweka na nini, so na ikipitaga barabarani kila mtu lazima aiangalie, so why not me?
Amazing. Exactly.
So hii issue ya nje ni wajibu wangu kuiweka vizuri muda wote, ninapopita kwa watu niwe bora zaidi ya wote.
Nice one. I love that.
Yeah.
All right. So, Ice Boy, mi nataka ni kushukuru sana. Thank you for your time.
Yeah bro,
And thank for this very wonderful, incredible conversation between me and you.
for sure. Yeah, thank you.
And God blessing you. Kuna chochote cha mwisho ambacho nataka kuzungumza na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Lokoma Radio Online?
Kikubwa zaidi nashukuru Lokoma Radio for the first time niko hapa na nimeintroduce kazi zangu ambazo ni muda mrefu pia sija introduce kazi radio pia.
Yeah.
Umesoma na interview pia sijafanya muda mrefu pia.
Oh, okay.
Nashukuru sana pia, naomba mashabiki waendelee kusikiza mziki mzuri, sio wangu tu, waendelee kusupport mziki mzuri wa watu wote na waendelee kusupport kazi zangu mpya.
Yeah.
Nimetoa kazi mbili double, nimetoa inaitwa Sisi featuring Chino na DJ RB. Nimetoa nyimbo nyingine ni motivation ya mambo ya upambanaji na mahusiano pia, inaitwa Walai, na mambo ya Mungu pia nimefanya na Mapunch BMB.
Wallahi.
So watu waendelee kusupport miziki mizuri, na mwakani naweza nikarudi na album, sababu na track nyingi ambazo nimezirekodi zimekaa ndani muda mrefu, so nahitaji watu wasikie.
Nice one. I love that.
Waendelee kusupport movement, endelea kusupport vijana. Enough love you, I love you all. Yeah.
Mimi nataka kutoka tafutie basi hivi kudate na mtoto wa kizungu hawapendi vitu gani? Vitu vitano ambavyo watoto wa kizungu hawavipendi.
Kimoja tu kikubwa kuliko vyote, yani hawapendi uongo, they want the honest one.
Ni nini?
Yani uwe honest more than everything.
Wow.
Yani hata yani usifanye uwe basi, yani hiyo ndo key namba moja.
Uwe mkweli tu. So kama ulichepuka huko, say nani, yani truth all the time.
Yeah, you have to be honest bro. Inabidi unyoke uwe hivi. Kama mimi sicheat, sifanyi chochote.
Acha kutudanganya.
Make mtu mweusi kucheat ni kama kula yani.
All right. Hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television. Tulikuwa na mazungumzo hapa na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry, anajulikana kama Ice Boy. Mimi naweza kumuita Tupac wa Bongo.
Yeah.
And kama una lolote unaweza ukatucheck kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, unaandika Lokoma TV. Kwenye YouTube channel yetu una subscribe for our YouTube channel, unaandika Lokoma Radio Online ama Lokoma TV. Yes, unakuwa ni mmoja kati ya mashabiki zetu. Naomba nikukaribishe uendelee kutazama tamthilia ya Lawama ambayo inapatikana kupitia kingamuzi cha Azam, channel ya sinema zetu, channel namba 103, kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia saa 1 jioni. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia. Mpaka next time tena, cheers.
Yeah.